Juzi nilikuwekea habari kuhusiana na afisa mwandamizi wa polisi wa Kenya anaitwa Samsoni Kipchirchir Kipruto, ambaye pia ni mkuu wa kituo cha polisi huko Londiani, Kenya. Alipigwa risasi na kuuawa pale pale mahakamani, na hii ni baada ya kufyatua risasi na kumpiga hakimu mkuu katika mahakama hiyo ya Makadara, Nairobi, anaitwa Monica Kivuti. Na hii ilikuwa ni baada ya hakimu huyo kutoa uamuzi katika kesi inayomhusisha mkewe. Inasemekana kwamba afisa huyo alikasirishwa na uamuzi wa mahakama kufuta dhamana ya mke wake, na hii ni kutokana na kukwepa mahakama, na kosa lake lilikuwa ni kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Sasa taarifa iliyotolewa leo ni ya huzuni, ni kutoka kwa jaji mkuu wa Kenya ambaye ni Martha Karambu Koome, ambaye amethibitisha kifo cha hakimu huyu. Ameandika kupitia mtandao wa kijamii wa X, ni kwa huzuni kubwa kwamba naliarifu taifa kuwa Mheshimiwa Monica Kivuti, hakimu mkuu mahakama ya Makadara, amefariki dunia kutokana na majeraha makubwa aliyoyapata wakati wa shambulio la risasi lililotokea mahakamani. Tunatoa pole kwa familia, marafiki na jumuiya nzima ya mahakama katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo. Familia ya idara ya mahakama imesimama pamoja katika wakati huu wa mshtuko mkubwa na inatoa wito wa kuzingatia hisia na huruma tunaposhiriki katika huzuni hii. Taarifa kamili kutoka kwa uongozi wa idara ya mahakama ambao upo katika kikao kwa sasa itatolewa hivi karibuni. Roho ya Mheshimiwa Kivuti ipumzike kwa amani ya milele. Jaji Mkuu Martha Koome. Sasa ndo hivyo, ni habari ya kusikitisha sana sababu hakimu huyu naye pia amepoteza maisha. Ikumbuke kwamba katika tukio hilo huyu OCS ambaye ndio aliuawa pale, aliyemshambulia hakimu huyu, alishambulia pia maaskari wengine wawili ambao wao wanaendelea kupatiwa matibabu. Kwa hiyo watu watatu walishambuliwa siku hiyo na yeye akauawa pale pale. Sasa ndo hivyo tena, imekuwa ni habari ya huzuni sana kutoka huko nchini Kenya.
Get in the know, come on and get with us. We've